Mtazamaji, taarifa hiyo ikiendelea kujiri katika eneo hilo, tuangazie hili ambalo limeibua mengi. Iwapo gavana wa Meru Kawira Mwangaza angefika kortini, hizi ndizo hatua zingechukuliwa kuwa na gavana mpya wa kaunti hiyo, anavyoeleza mwanahabari wetu Vincent Oduor.
Clerk.
Pindi tu seneti iliidhinisha kuondolewa kwake, amesema.
Mimi nimefurahia sana sana vile Senate walifanya jana usiku kumpeleka mama nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa ombi letu, na tumewashukuru juu tulikuwa tumetaabika.
Kuwa mama sio kuwa utafanyia watu kazi. Usijipende kama wewe uko mama, fanya kazi kama wanaume. Kuna msemo inasema what man can do, women can do better. Kwa hivyo angejitahidi.
Nafikiria ni afueni kwa Meru, sababu wakati MCA walimpeleka na mama akaenda nyumbani, sio MCA walishinda, ni Meru ilishinda, sababu tutapata amani. Na ni matarajio yangu ya kwamba atakayechukua usukani akija naye ajue vile tutapata maendeleo kwa haraka, sababu tumebakisha miaka 3 peke yake.
Jumanne usiku wa manane ndipo Gavana Kawira Mwangaza alijua hatima yake ya kuondolewa madarakani baada ya idadi kubwa maseneta kupiga kura na kuunga mkono mashtaka matatu yaliyokuwa yakimkabili. Mashtaka hayo yalikuwa ukiukaji wa sheria, utovu wa nidhamu na matumizi mabaya ya afisi. Kwa sasa kisheria, kamati ya kuongoza kutwaliwa kwa afisi ya gavana inafaa kubuniwa ili kuanza maandalizi ya kuapishwa kwa naibu gavana kuwa gavana. Kulingana na sheria ya kuchukua afisi ya gavana, naibu gavana anafaa kuapishwa Alhamisi ya kwanza baada ya siku 10 tangu kubanduliwa kwa gavana. Hata hivyo, ndani ya siku hizo 10, Gavana Kawira ana nafasi ya kukubali hatma yake au kuwasilisha kesi mahakamani, kukata rufaa na kupinga kubanduliwa kwake, na hata kuomba mahakama asalie afisini wakati wa kusikilizwa kwa kesi yake.
Kulingana na vile Senate walipiga kura, ile process walitumia haikuwa fair kabisa. So mimi nauliza mama aende kortini akatafuta justice yake huko, kwa sababu walikosa justice huko. So sisi hatuna imani na ile Senate.
Kawira ndiye kiongozi wa kwanza kubanduliwa madarakani tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Vincent Oduor, NTV.